Nisaidie rais, watu wa sehemu zote za Kenya wajue ni nini inaendelea. Okay? So mimi naona tukienda hivyo tutaenda vizuri. Hii miaka miwili imepita, watu wengi kuna watu walikuwa mnapotosha watu, hakuna kitu serikali imefanya. Leo nataka ni washawishi ya kwamba kazi imefanyika. Kujenga uchumi wa taifa sio jambo la siku moja, sio jambo la mwezi mmoja, sio jambo la mwaka mmoja. Wakati rais amechaguliwa mwaka wa 2022, 2022, uchumi wa Kenya ulikuwa mahali pabaya. Watu wengi wakati wanasikia tukisema hivi wanafikiria tunajaribu kukemea ama kulaumu Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa kiongozi wa taifa. Lakini uchumi wa Kenya haukuharibika kwa sababu ya uongozi wa Uhuru Kenyatta. Uchumi wa Kenya uliharibiwa wakati kwa muda wa mwaka mmoja na nusu ama miaka miwili uchumi ulifungwa kwa sababu ya ule ugonjwa hatari wa COVID-19. Today, if you stop economic activity, even in Nairobi alone for a day, the economic loss is in billions. As the immediate interior minister, I can tell you without fear of contradiction that every time we had protests in Nairobi, wakati ule mzee wetu wa Addis Ababa alikuwa anasumbuana na rais, every time there was a demonstration in Nairobi and shops would close and then there was all that chaos. For one day, the economic loss was in billions. You can imagine the entire country shut down for a year. Nobody's working. Nobody is doing any business. We are all locked up in our homes. There is curfew. You can't move. You can't sell. That COVID-19 global disruption affected the economy of Kenya big time. And by the time PresidentRuto was taking leadership of the country, the country was almost going insolvent. The prices of food and essential household commodities was very high. Unga, cooking oil, sukari, vile vitu inatumiwa na mwananchi wa kawaida. You remember kulikuwa na demonstration mambo ya unga. Cause paketi mbili, paketi moja ya kilo mbili, 250, 240. So na upinzani ulikuwa unasema serikali iteremshe unga. Sisi tukikampeni tukasema tutateremsha unga. Sasa baada ya kazi ngumu na ya kujitolea na ya kimuhanga ya miaka miwili, Rais Ruto kupitia serikali hii amedhibiti bei ya vyakula muhimu ikiwemo bei ya unga from as high as 240, 250 to now around 120, 110, depending on the brand. It is not easy. Kwa sababu huwezi sema unga ishuke kwa mdomo. You must address the economic fundamentals that are making the price of unga high. It has not been easy. Fertilizer subsidies, many interventions, and today the price is half of what it was in 2022. Other than that, fuel prices were as high as 217 a liter. It's gone down. It's going down every month. It will continue going down, even in the coming days. Inflation, prices of essential commodities was rising almost every day. Inflation was 9.6%. Today, inflation is about 2.7 to 3%.
The strength of the Kenya shilling, the shilling was very weak. The shilling was weakening.